The Bible, our Bibles, in Proverbs 23 and verse number 7.
Basi katika Biblia zetu katika kitabu cha Methali mlango na 23 na mstari wa 27.
Mstari wa saba.
Mstari wa 7 kunradhi.
Karibu sana, karibu sana. Amen. Proverbs 23 and verse number 7.
Methali ni mlango wa 23 mstari wa 7.
And then we will proceed to Galatians 6 and verse number 3.
Hatimaye pia tutaenda kusoma katika Wagalatia mlango ni wa 6 mstari wa 3.
Let's start with Proverbs 23 and verse number 7.
Tuanze somo letu la kwanza ambao ni Methali mlango wa 23 mstari wa 7.
The Bible says, I can see Peter, you're still. The Bible says, for as he thinks in his heart, so is he. Eat and drink, he says to you, but his heart is not with you.
Mstari wa 7, mstari wa 23 Methali inasema hivi: maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nawe.
I just want us to read that portion so that we may internalize it. We really want to internalize it.
Nataka turejelee usomaji wa neno hilo ndiposa tuweze kuliweka katika hali ya ndani na kudumu ndani yetu.
For as he thinks in his heart, so is he. Eat and drink, he says to you, but his heart is not with you.
Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo, akwambia haya, kula, kunywa, lakini moyoni mwake hawi pamoja nawe.
Galatians 6 and verse number 3.
Wagalatia mlango ni wa 6 mstari wa 3. Kunradhi.
Galatians 6:3, the Bible says, for if anyone thinks himself to be something, when he's nothing, he deceives himself.
Kunradhi, nimekaa sana bila kutumia, natumianga Biblia tamba.
This is Galatians, not this is Ephesians.
Wagalatia 6 mlango ni wa mstari wa 3 inasoma hivi. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsi yake. Nitarudia. Maana mtu akijiona kuwa ni kitu naye si kitu, ajidanganya nafsini mwake ama yake.
Shall we just bow for a word of prayer?
Na tuweze kuinamisha vichwa vyetu kwa neno la maombi.
Precious Lord, we want to thank you.
Baba wa thamani, tunataka kushukuru.
Thank you for this moment.
Tunashukuru kwa ajili ya fursa na nafasi hii.
Open up our hearts so that we may receive from your throne room.
Uweze kufungua nyoyo zetu ili kwamba tupokee kutoka katika kiti chako cha enzi.
In Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba.
Amen.
Amina.
My dear brothers and sisters, I count it a great privilege for us to be here this morning
Wapendwa ndugu na dada, basi ninahesabu fursa kuu kwetu kuwa hapa asubuhi ya leo
and also for you to have come.
na hata kwako wewe kuweza kufika.
It is by the enablement of his mighty hand.
Basi ni kuwezeshwa kwa mkono wake mkuu.
My topic this morning,
Basi kichwa cha ujumbe wangu asubuhi ya leo
or rather this afternoon,
ama adhuhuri ya leo
is entitled Deep Thinking.
ina kwamba ile hali ya kuwa na mawazo makuu, kuwaza kukuu ama mawazo kwa kina,
Yeah. Deep thinking.
kuwaza kwa kina.
We have people who have shallow thinking,
Kuna watu ambao wanawaza katika hali ya uchache mno,
but we need to have the aspect of going deeper in our thinking.
lakini inatupasa tuwe na ile hali ya kuwa na kuwaza kwa kina.
As you think, that is how you are.
Basi kama jinsi uwazavyo ndivyo ulivyo.
And I don't want to go straight to the bits that we had in the second service,
Basi singetaka niende kwa rejelee kwa yale ambayo tulikuwa nayo katika ibada ya pili,
but I want to just touch base on a few things.
Lakini kwa muktasari tu nataka kugusia mambo kadha wa kadha.
One, what is deep thinking?
Jambo la kwanza ni je, kuwaza kwa kina ni nini?
It is a state of being focused.
Ni hali ya kuwa na lengo ama kulenga.
It is the aspect of allowing your mind to explore.
Basi ni ile hali ya kuruhusu fikra zako kuweza kupanuka ama kuwaza mambo,
You explore ideas and opinion.
kuweza kupanuka na kuwaza mambo na mawazo.
It is a state of being where you can concentrate.
Ni hali ama kuweka mawazo yako mahali ambapo unaweza kuwa na hali ya kuwa na utulivu.
It is a state of having new ideas.
Ni mahali pa kuwa kwamba unakuwa na mawazo mapya.
It is so key to have a mind that can see things from different dimensions.
Basi ni ya muhimu sana kuwa na fikra ambayo inaweza kuana na kuwaza mawazo, mambo katika hali ama mtazamo tofauti.
The aspect of deep thinking,
Hali ya kuwa na mawazo ya kina
it is not only in the brain that we can think,
si katika hali ya mantiki ya fikra kwamba tunaweza fikiria,
but we can as well think from the heart.
lakini pia katika nyoyo zetu tunaweza waza.
The heart can as well think.
Mioyo yetu pia inaweza waza.
Our nature, our heart cradle our values.
Basi nyoyo zetu zinadhihirisha,
They carry our value.
inabeba ile thamani yetu.
We have our values.
Tuko na thamani yetu.
It is sad that sometimes you have put down your value,
Wakati mwingine unaweza shushwa hadhi yako,
but you don't carry it.
lakini kwamba hauibebi, inakuwa iko pale chini.
It is down there. And so our hearts carry our values.
Basi nyoyo zetu hubeba thamani yetu.
And this aspect that I want to mention,
Na katika hii hali ambayo nataka kugusia
that when we think in our brains and also in our hearts,
ya kwamba tunavyowaza katika fikra na mawazo na bongo zetu na hata nyoyo zetu,
when we allow our hearts to think and our brains also to think,
tunaporuhusu mioyo yetu kuwaza na pia fikra zetu kuwaza,
there is an intersection between the brain and the heart.
kunakuwa na ile hali ya mgawanyiko, hali ya nyoyo na moyo, upatanisho wa nyoyo na fikra.
And this intersection of both the brain and the heart
Na hii hali ya kukutanika kwa nyoyo, fikra na moyo,
is known as the mind or the will.
basi inajulikana inakuwa sasa ndiyo wazo na wazo.
When you bring your heart and your brain together,
Unajua, unapoleta moyo wako na fikra zako pamoja,
there is something that you want to determine, you want to do.
inakuwa ni kwamba kuna jambo unataka kutenda.
It can either be good or bad.
Linaweza kuwa ni jambo zuri ama jambo baya,
And sometimes it happens to us without knowing
na wakati mwingine tutendekea pasipo na kujua
that you put something in the brain and then you download it in your heart,
ya kwamba umewaza jambo katika fikra zako, alafu unaiweza kuiteremsha na kuitia katika moyo wako,
and then you have the willpower to do it.
alafu unakuwa na motisha wa kulitekeleza.
So first you think, you download, and then you act.
Ya kwamba unaliwaza kwanza, alafu unaweza kulishusha katika moyo wako, alafu unaanza kutekeleza neno hilo ama jambo hilo.
But there is a problem
Lakini pia kunayo shida,
that this can create a sense of FOMO. A sense of FOMO. Just say FOMO.
basi pia inaweza kuleta ile hali tu ya
FOMO. FOMO.
FOMO.
FOMO.
FOMO.
Sio FOMO, lakini FOMO.
FOMO.
FOMO, yeah. FOMO is like homo, omo. You only put O-M-O, it is omo. But when I say FOMO, you put F, FOMO. Are we together?
Haya.
Hatuko pamoja. Omo, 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 tunajua omo, sivyo? Ile sabuni. Haya, unaweza kuona ndio hiyo Peter, asante. When you say it is an abbreviation, FOMO.
Basi ni hali ya FOMO.
FOMO. FOMO is the fear of missing out.
Basi ni FOMO ama tafsiri yake ni hali ya kuwa na hofu ya kukosea ama kukosekana katika jambo.
Fear of missing out is known as FOMO.
Ile hofu ya kukosekana kwa jambo ama kukosekana katika jambo ndio sasa hiyo FOMO.
When you don't think constructively
Unapokuwa haujawaza vinavyopasa
and somebody else thinks constructively,
na mwingine hapa awaze vinavyopasa,
you will feel that you have been left out.
utajihisi kwamba umewachwa nje.
There is that fear that even when you see the other person advancing, you fear because you cannot reach where that person is.
Unaona kwamba wakati mwingine ukimtazama mtu mwingine amefaulu katika jambo fulani, unakuwa na ile hofu kwamba huwezi, kwamba umewachwa nje katika kufaulu kwa jambo ambalo alilofaulu kwalo.
When you don't think,
Wakati ambapo haufikiri ama uwazi,
you feel that you've been left out.
unajihisi kwamba umewachwa nje.
I don't want to be left out.
Mimi sipendi kuwachwa nje.
We vary in our thinking capacity.
Sisi tuko tofauti katika hali ya fikra na mawazo yetu, tuko tofauti.
We vary. But all the same, that which I have and God has given me and I've thought through, I will value it.
Lakini hata hivyo, kwa kile ambacho Mungu amenikabidhi, nitaweza kukithamini.
I want to leave that place.
Nataka nitoke katika eneo hilo.
It threatens and it brings in the aspect of being ostracized, being left aside, burned out.
Basi inasababisha kwamba wewe unakuwa unafanya kazi kwa ziada,
You're left aside. You're left out.
ama unawachwa nje,
Yes. You are burned out. You can't reach there.
ya kwamba wewe hauwezi kufika mahali pale.
Anyway, allow me to go to this that I never did, but I did say I will not repeat everything because time may not allow me.
Wacha niseme hili pia ambalo pengine sikuligusia, na pia nimesema kwamba sitasema kila jambo kwa sababu muda hutaturuhusu.
I want us in this service
Nataka katika ibada hii
to consider things that prohibit us from thinking deeply.
kuyatazama mambo, baadhi ya mambo ambayo yanatusababisha ama yanatukataza kuwa na mawazo ya kina.
We have the brains, we have the heart, but apparently
Tuko na bongo, tuna moyo, lakini hata hivyo
the time also we have 12 hours each one of us.
na pia muda tunao masaa 12 kila mmoja wetu.
But apparently, the way we use our times vary.
Lakini hata hivyo jinsi tunavyotumia muda wetu pia ina utofauti.
There are certain things that prohibits us from thinking deeply.
Kuna baadhi ya mambo ambayo yanatuzuia kuweza kuwaza katika kina.
It is consuming our time.
Inachukua muda wetu mwingi,
It is a time stealer.
basi inaiba muda wetu.
Number one that you know and you love and you don't want anybody to touch is TV.
Jambo la kwanza ni kile ambacho tunakipenda na hutaki mtu aweze kukigusia kukisema, ni runinga.
TV.
Runinga.
And there are some people, when they are glued to TV,
Kuna baadhi ya watu ambapo wamekazia macho yao kwa runinga,
even when omena is burning, they cannot understand when they are cooking. There are a lot of food that are burnt because their concentration was in Neema.
ni kwamba wakati ambapo pengine wamewekelea chakula jikoni, walikuwa pengine wanaandaa omena, omena inaungua, hata harufu ya omena waweze kusikia, kwa sababu wamekaza macho yao kwa runinga wakitazama kile kipindi kinachoitwa Neema.
TV
Runinga
has brought a lot of havoc.
imeleta shida nyingi.
Number two, computers.
Jambo la pili, tarakilishi.
Computer,
Tarakilishi pia
it has absorbed us so much
imetuvutia mno
that it has taken much of your time.
na pia imechukua muda wetu mwingi.
The other thing is a cell phone.
Jambo lingine, simu ya rununu.
You'd find in 1 week
Utapata kwamba katika juma moja
somebody using 5,000 Kenya shillings.
kwamba mtu anaweka salio la shilingi 5,000 za Kenya,
But when he or she comes to give the offering, they give 50 bob.
lakini anapokuja kutoa sadaka anatoa shilingi 50.
They have used a lot of money on cell phones.
Wametumia pesa nyingi kuweka salio kwa simu,
They cannot pray because they do what?
hawawezi omba kwa sababu wana chakula,
They scratch their cell phone.
wako katika rununu yao kubonyeza bonyeza makuchakura tunasema.
What do you call it? Eh? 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 They scroll and they chat.
Ndio. Kazi.
Even when we are here, some are chatting. From that end, the other one is chatting with the other guy.
Hata tukiwa hapa kuna bado baadhi yetu wanazungumziana wakiwa tu hapa katika hali
Ya kuzungumza.
ya kuzungumza.
They chat, they scroll.
Wanazungumza, wanachakura
Hata ukiwa hapa, hata huyo mhubiri ana nini, wao wanacheka. Waste of time.
wakiwa wanapoteza muda mwingi.
Waste of time.
Wakiwa wanapoteza muda mwingi.
Everything has its own time.
Kila jambo lina wakati wake.
Everything, everything.
Kila kitu.
And we've wasted a lot of time.
Na tumepoteza muda mwingi.
Our cell phone has become our master.
Basi simu zetu zimekuwa ni hiyo bana kubwa wetu, zimetumiliki.
Our computers have become our masters.
Tarakilishi zetu pia zimetumiliki.
We cannot concentrate in the Word of God.
Hatuwezi kusoma neno la Mungu.
You cannot have a good time of prayer.
Hatuwezi kuruhusu na kuwa na wakati mzuri wa maombi.
And these things prohibit us from thinking deeply.
Na baadhi mambo haya yanatusababisha kwamba tuweze kuwa na nafasi ya kuwaza kwa kina.
We need to avoid them.
Yatupasa tuweze kuyaepuka.
We need to understand it will not help you to think.
Yatupasa tuelewe kwamba hayo vitu hivyo havitatusaidia katika hali ya kuwaza kwa kina.
We've put our mind that we don't want anything to disturb us.
Tunaweka fikra zetu na hatutaki jambo lingine kuweza kutusumbua.
That when you want to do something, you have to think it through.
Na kwamba unapotaka kutekeleza jambo unataka kuliwazia kwa kina,
But you do not want that.
lakini hutaki kufanya hivyo.
You are calling it stress.
Unasema kwamba hiyo ni hali ya kufinyika kimawazo ama msongo wa mawazo.
You are calling it a stress. It is not.
Sio hivyo.
It's only that you need to exercise your thinkability, if that is English.
Inakupasa tu uweze kuweka hali ya kuwaza kwako katika njia ambayo inafaa.
You find that people grow far and far away from thinking.
Unajipata kwamba watu wanatoka na kusonga mbali mbali na mbali katika hali ya kuwaza.
We want ready-made things,
Tunataka vitu tu vya hapa haraka haraka,
but not things that you have calculated and you have come up with some reasons and some solutions.
lakini si kwa yale mambo ambayo umewazia ukafanya utafiti na ukaibuka na swala ama jawabu ambalo linafaa.
Again, something that I want to mention. So I've just mentioned a few there.
Jambo lingine pia ambalo nataka kuguzia baada ya kuguzia hayo machache,
That those are things that prohibit us from thinking deeper.
hayo ni mambo ambayo yanasababisha tusiweze kuwaza kwa kina.
Another thing that is also too much
Na baadhi pia jambo lingine ambalo limezidi,
is that as we have seen some of those gadgets,
na kama jinsi tumeona baadhi ya vifaa hivyo,
there's also an attitude.
pia kuna ile dhamira, mtazamo.
Yeah. You find that you have an attitude
Unajipata kwamba una mtazamo
because you are filled with the focus of negativity.
kwamba wewe umejawa na hali ya kinyume.
Whenever Whenever you look at things, you are just negative.
Kwa jambo lolote ile ambalo utalitazama unaona tu kinyume.
Positivity is not in you.
Hali ya jambo kwamba ni jema haipo ndani yako.
You are always negative.
Wewe kila wakati ni kinyume.
And that's why you are packed with a lot of anger and bitterness.
Ndiposa umejawa na ile hali ya hasira na uchungu.
And sometimes it creates cancer
Na wakati mwingine itasababisha saratani
or high blood pressure.
ama ile
Msongamano wa damu.
msukumo wa damu.
Yes, whichever. Now, you find that that's a problem because of the negativity that you have embraced so much.
Unapata kwamba hiyo ni shida kwa sababu ya ile hali ya kuwa na kinyume ambao umeimiliki sana.
Now, when you are negative in your ideas,
Wakati unakuwa kwamba wewe ni kinyume katika mawazo yako,
you get nervous.
unakuwa na hali ya unakuwa na wasiwasi.
You enter into resolutions that are not well been considered.
Basi unajipata umeingia katika maazimio ambayo hayakufanywa hali utafiti unaopasa.
Sometimes you say, I'm a headache.
Wakati mwingine unasema kwamba najihisi kwamba kichwa kinaniuma.
And because it is too much headache,
Na pia kwa sababu kuna kichwa kinauma sana,
you end up in a resolution that is totally untrue, that pengine I have brain tumor.
unajipata kwamba sababu umekuwa na kichwa kinakuuma, pasipo na kuwaza vizuri unajisema kwamba pengine ina hali ya uvimbe wa kichwa.
No. It's only because
Unasema ni sababu kwamba
you are nervous and you are running into conclusion without thinking well.
wewe una wasiwasi na unajisababisha kuingia katika hali maazimio ama kufanya uamuzi ambao haukufanyiwa kuwaziwa kwa kina.
So being negative in your focus
Kwa hivyo kuwa na kinyume katika kuwaza kwako
can also prohibit you from thinking deeper.
pia inaweza kusababisha wewe usiweze kuwaza kwa kina.
The other bit is over-generalizing.
Na
Over-generalizing.
jambo jingine ni kwamba wewe kuweka tu kila jambo ni kawaida.
Overgeneralizing.
Kuweka kila jambo ni kwamba ni kwa jumla, kujumulisha tu kila kitu.
Yes. You are saying, oh, this thing, this is what the people say.
Unasema kwamba kila mtu hivi ndivyo anavyosema.
If you tell them, give us the names of those people,
Unapomwambia basi tunipe majina ya hao watu ambao wanasema hivyo,
they will not tell you. That people are saying, which people?
wanasema watu wanasema, lakini hana majina ya hao watu. Watu gani?
They like using the word also never, never.
Na pia wanapenda kutumia neno hili hapana, never, kamwe, kamwe,
Never, kamwe. I will never be normal.
kamwe sitakuwa sawa.
Who told you?
Nani alisema hivyo?
You see, you are generalizing things.
Wewe unaweka tu mambo yote kuwa sawa.
I'm always, always,
Wakati mwingine unasema kila wakati, kila saa uko sawa.
always. You are generalizing things.
Wewe unasema kila kitu kiko sawa.
And some people have gone astray with this thing.
Na watu wengine wamepotoka kwa mambo haya.
And especially when they say, people say, people say.
Hasa wakati wanaposema kwamba watu wanasema.
Long time ago,
Wakati kipindi fulani,
I bet some of you, you were born, but some could be you are struggling to be born.
naamini pengine wengine wenu mlikuwa mmezaliwa na wengine pia mlikuwa mnawaziwa tu.
We used to have in Kenya here an advert,
Hapa Kenya tulikuwa na tangazo la biashara.
and this advert was concerning a medicine known as Aspro.
Basi tangazo la biashara hilo lilikuwa linahusiana na dawa ambayo ilikuwa inaitwa Aspro.
To those of us that were there were H and Mr. Bar, Aspro ni dawa ya kweli kweli, Aspro ni dawa ya kweli kweli, ukimeza moja na kuponya magonjwa 20.
Hiyo si ya Gen Z.
Na sijui wa Nyawana ulisikia hiyo tangazo? Wangapi walisikia? Mzee Njuguna, ulisikia hiyo? Aspro ni dawa ya ukimeza tembe moja inagonga magonjwa ngani?
Kweli. 20.
Waliambiwa, could you substantiate magonjwa hayo 20?
Waliambiwa uweze kunakili ama kutaja magonjwa hayo 20 moja kwa nyingine.
It was a wrong what? Advert.
Ilikuwa tu ni tangazo tu la kibiashara.
It is very key that you cannot generalize things and say watu sema, watu gani. You need to know who are these people.
Inakupasa ujue watu hawa ni akina nani.
So generalization
Kwa hivyo ile hali ya kuweka kiujumla
has prohibited people from thinking.
imesababisha watu wengi wasiweze kuwa na kuwaza kwa kina.
Another thing is catastrophic thinking.
Jambo lingine basi, kuna kule kuwaza katika hali ya
This is the assumption that everything will be worse.
ili kwamba wewe katika mawazo yako unasemanga kila kitu tu ni kibaya kitaharibika.
It will be worse. It is catastrophic.
Ni jambo tu la kuharibifu,
It is dangerous.
ni mbaya.
This type of irrational thinking often include what if, what if, what if.
Basi mawazo ya namna hii wakati mwingi inasababisha mtu tu anakaa katika ile hali ya kusema tu habari gani, habari gani.
Church, what am I saying?
Kanisa nasema nini?
There are things that prohibit us from thinking.
Kuna mambo ambayo yanatusababisha tusiwe na kuwaza kwa kina.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
You see, when you look at something, you do not see the right part of it.
Unaona kwamba unapotazama kitu wende usione uzuri wake.
We need to percolate, or those of us who are good at coffee, percolated coffee, you understand. We need to filter.
Basi kama wale ambao wanapenda kinywaji cha kahawa, basi inasemekana kwamba ni vizuri uweze kuchuja.
Mr. Obari is here and they are good at fish. When you go and buy fish,
Unapoenda kununua samaki,
you bring it at home,
unamleta samaki nyumbani,
you remove the intestines, you wash it clean,
unatoa vile matumbo ya ndani, unaosha samaki anakuwa msafi.
and then you fry it.
Sasa unaweza kumweka kwa mafuta.
When you will bring it on the table,
Unapomleta kwenye meza,
you will start eating.
unaanza kumtafuna.
But you'll find that when you sieve it, when you filter,
Lakini unapata kwamba unapomchuja, kumchunga,
you don't eat the bone,
unapomla samaki hauli mifupa, unakula nyama ya samaki.
but rather you eat what? The meat.
Nyama ya samaki.
Some of us, when they percolate, when they filter,
Baadhi yetu wakati tunapochuja mambo,
they remove the meat and put it in the dustbin. They are only having the bones.
wanatoa sehemu ile ambayo ni ya manufaa, ambayo ndio nyama kwao, wanaiweka katika pipa la taka, wanabaki na mifupa.
And you may not know, it is catastrophic
Na pengine usijue ni ajali kubwa. Jambo
when you filter something,
unapochuja kitu,
the bad you take in,
unachukua kile ambacho ni kibaya ndio una kila.
the good you leave aside.
Kile kizuri unakiacha kando.
When you have a catastrophic thinking,
Ukiwa na hayo mawazo ya mambo mabaya,
your perspective is only on the bad things.
mawazo yako na mtazamo wako inakuwa tu katika mambo ambayo ni mabaya,
And those are the things that you want to have.
na hiyo mambo ndio nataka tu kuwa nayo.
I cannot eat fish because it has bones.
Siwezi kula samaki kwa sababu ina mifupa.
It's not a must that you have to eat with the bones.
Si lazima ule mifupa.
Remove the meat, throw away the bones.
We toa mifupa, tuchukua nyama, we tupa mifupa.
But some people, they buy the fish, they eat the bone, and that is what they want to say.
Lakini watu wengine wanamnunua samaki, wanakula mifupa. Na hiyo ndio nataka kusema
And they're saying this fish is bad
kwamba huyu samaki ni mbaya kwa sababu ana mifupa.
because it has bones. It is not a must that you have to eat the bone.
Si lazima kwamba ule mifupa.
You take the meat and leave the bones.
We kula nyama ya samaki na uachane na mifupa ya samaki.
When you have a catastrophic thinking,
Ukiwa na yale mawazo ya kiuharibifu,
you are always seeing the bad
wewe kila mara utakuwa unaona tu ubaya,
and will be running with the bad.
na utakuwa kila saa unapiga mbio ukiwa tunatangaza mabaya, na kila mtu atakaye kuona Atakuwa tu upande wa mabaya.
And everybody who will see you will only see Will only see the bad aspects. I want us to change our thinking capacity.
Nataka tubadilishe mtazamo wetu na fikra zetu.
Can somebody say amen?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
We do not want to maintain a catastrophic thinking.
Hatutaki tudumu katika kule kuwa na mawazo mabaya.
Even if it is there,
Hata kama mawazo mabaya yapo, nitatoa huo ubaya na nitabaki na mazuri.
I will remove the bad, but I will take the good. But when you are only focusing on the bad,
Lakini kama wewe umekasia macho yako umelenga ubaya peke yake, wewe hautachukua yale ambayo ni mazuri.
you will not take the good. All the time you fasten your eyes on the bad.
Wakati wote utakuwa tu wewe unatafuta tu mabaya.
May God help us.
Na Mungu atusaidie.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
We have said we have different types of things that prohibit us.
Tumesema kwamba tuna mambo kadha wa kadha ambayo yanasababisha tuwe na mawazo ya kina.
We've said that things that prohibit us,
Tunasema kwamba baadhi ya mambo ambayo yanatuzuia
besides TV, computer and cell phones,
tu, kando na televisheni na kuwa na rununu na mambo kama hayo,
we have the negative mind,
tunayo kuwa na nia mbaya.
the negative mindset.
Nia mbaya, nia kinyume.
We have overgeneralizing things
Na pia kule kuweka kusawazisha mambo yote kuwa sawa.
without substituting them.
Na lazima tuyabadilishe.
We have a catastrophic thinking.
Na pia tuna kule kuwaza kwa mabaya.
The last that I want to mention,
La mwisho pengine nitataja
preparation for deep thinking, and then I'll leave it.
hali ya kujiandaa katika kuwa na mawazo ya kina.
I cannot go further than that.
Siwezi kwenda zaidi ya hapo.
Preparation for deep thinking.
Kujipanga ama kuandaa kuwa na mawazo ya kina.
You see, when you want to think deeper,
Unajua, unapotaka kuwaza kwa kina
you must put away certain things
lazima utenge, uondoe mambo fulani fulani, ili kwamba uwe na hali ya unyamavu, ukimya.
so that you may be quiet. This is what Jesus had.
Hivi ndivyo Yesu Kristo alivyofanya.
Where was Jesus going?
Yesu Kristo alikuwa anaenda wapi?
Where was he going?
Alikuwa anaenda wapi?
Where? Those of the Bible readers.
Wapi? Wale ambao ni wasomi wa Biblia,
Jesus could go to the mountain.
Yesu Kristo angejitenga kwenda milimani.
And there he was going to pray and he was going to wait upon the Lord.
Na huko alikuwa anaenda kuomba na kusikiza sauti ya Mungu.
He could have a hideout somewhere.
Angeenda kujificha mahali fulani.
You all the time, you want people around you all the time. When are you going to have time with God?
Wewe kila mara uko katikati ya watu, unataka tu kuwa na watu. Wakati gani utakuwa na wakati wako peke yako na Mungu?
When?
Lini?
Because deep thinking
Kwa sababu kuwaza kwa kina
eliminates distractions.
inaondoa hali ya mawazo mabaya,
And you want to be in a solitary place
na unatakana uwe mahali ambapo ni pa kujitenga,
as you focus our attention unto God
ukiwa umemlenga tu Mungu,
and some of the other things that you are thinking about.
na baadhi ya mambo pengine unakuwa umeweka mbele yake Mungu.
So number one, preparation for deep thinking.
Kwa hivyo jambo la kwanza
Preparation.
katika ile hali ya kujiandaa ukiwa na mawazo ya kina, jambo la kwanza,
Number one, where is your best spot?
wewe mahali pako pazuri ni wapi?
Where is your best place
Mahali pako pazuri ni wapi?
when you want to think over certain issues?
Unapotaka kuliwazia jambo fulani kwa kina,
It could be example of being on a bench somewhere
inaweza kuwa pengine umekalia kiti mahali fulani
next to your house, but you are alone.
ukiwa karibu hapo nyumbani kwako, lakini uko katika hali peke yako.
Could be in a room, but you are alone.
Unaweza kuwa katika chumba, lakini umejifungia peke yako na umetenga muda huo kuweza kuwaza,
And you have set that time to think, to go in the presence of the Lord.
kwenda mbele za uso wake Bwana.
You can as well have time to study books,
Unaweza kuwa na pia muda wa kusoma maandiko, wa kufanya hali ya utafiti ni ya muhimu.
do research. It is key. So, what is your best thinking place?
Kwa hivyo, je, mahali pako pazuri wakati wa kuwa na mawazo ya kina ni wapi?
These are preparation for deep thinking.
Hii ni hali ya kuwa na mpangilio ama kuwaza kwa kina.
Number two, what are the best ways to express your thoughts?
Basi jambo la pili ni njia gani mwafaka ya kwako wewe kuweza kudhihirisha ama kuonyesha mawazo yako ya kina.
You can speak
Unaweza nena
And you record yourself.
Unaweza kuzungumza ukiwa unajinakili mwenyewe.
You can write.
Pia unaweza kunakili chini, unainukuu chini, unaandika chini
You put it down. That idea, that thought,
kwamba wazo hilo na jambo hilo na mambo mengine mengineyo.
and many other things. Number three, you need to write down important words.
Jambo la tatu, inakupaswa uandike chini maneno ambayo ni ya muhimu.
What are some of those words?
Je, maneno hayo ni yapi?
The topics.
Basi maada makichwa,
Could be the topics that you want.
pengine maada ya kitu ambacho unakifanyia mawazo na kiwazia, lazima ukinakili chini.
You have to put down the different things that you want to talk, but you start one by one.
Baadhi ya mambo yale ambayo unataka kuyawazia lakini umeyanukuu chini hapo moja baada ya nyingine.
The other one is, when is your best time for deep thinking?
Jambo lingine, je, wakati wako mzuri wa kuwa na mawazo kwa kina ni gani?
When?
Lini ama wakati gani?
Because sometimes you may not have any schedule for yourself and for deep thinking. You don't have.
Unajua, kwa wakati mwingine unaweza kukosa hata muda wako mwenyewe wa kuwa na wakati wa kuwa na mawazo ya kina, hauna.
It is sad.
Ni ya kuhuzunisha.
We need to have a particular time within the day or night that you can focus on certain things.
Inatupasa tuwe katikati ya siku ama usiku, tuwe na muda na wakati wa kuwa na kuwaza kwa kina.
Some want, they feel very early in the morning.
Wengine wanataka ile hali ya kuwaza mapema asubuhi,
As early as 4 in the morning.
ikiwa saa 10 ya asubuhi, au wako mbele zake Bwana, wanafanya utafiti,
They are in the presence of the Lord. They are doing a research. They have a particular topic.
wako na somo fulani.
It is possible.
Inawezekana, inawezekana, nasema inawezekana.
It is possible. I'm saying it is possible. Some, before they go to bed, that is their ample time
Wengine kabla waende kulala, basi huo ndio wakati wao mwafaka.
of now they can think.
Hivyo ndipo kwa wakati wao wa kuweza kuwaza.
Some, it is in the afternoon, depending with who you are and where you are at.
Wengine pengine adhuhuri. Inategemea ulipo na wewe ni nani na mpango wako ni upi, ndio muhimu.
It is key. Some very early in the morning or after dinner,
Wengine asubuhi ya mapema ama pengine baada ya chakula cha usiku,
you can now start thinking deeper.
unaanza sasa kuwa na mawazo ya kina.
The last one, which is very key and it has been neglected,
Ya mwisho ambayo ni ya muhimu na imewekwa kando ama imepuziliwa mbali
is how do you reward yourself after deep thinking?
ni je, unawezaje kujiridhia ama kujipigia, wanasema kujipiga moyo
Ama kujipa zawadi.
kujipa zawadi baada ya mawazo ya kina.
Yes, after deep thinking, you have attained something.
Baada ya mawazo ya kina, wewe umepata kupata kile ambacho pengine ulikuwa unakifanyia, unakiwazia.
Let me say this.
Wacha niseme hivi,
I said it in the second service that we have a gentleman, is a veterinary doctor.
nilisema hii kwa ibada ya pili kwamba tuna mtu ambaye ni daktari wa mifugo,
His name is John Boyd Dunlop.
jina lake ni Boyd Dunlop.
John Dunlop. How many of us have heard Dunlop? Dunlop.
Wangapi wamesikia Dunlop?
Dunlop.
Sio,
That's a veterinary doctor.
huyo ni daktari wa mifugo.
But he came to invent tiles or wheels and tiles that are tubeless.
Yeye ndiye baada, licha kwamba alikuwa ni daktari wa mifugo, akawaza na akakuja na akavumbua magurudumu ya gari ambayo hayawekwi tube.
You see, he was a veterinary doctor.
Yeye alikuwa ni daktari wa mifugo.
But that one did not cause him just to be so much confined in veterinary work.
Hiyo kwamba licha kwamba ni daktari wa mifugo, hiyo haikumzuia kwamba asiwaze zaidi ya kuwa daktari wa mifugo.
He thought through.
Aling'ang'ana mpaka sasa.
Until now, we have tubeless tiles.
Mpaka sasa tuna hayo magari ama magurudumu ya magari ambayo hayatumii tubes.
Yes, tubeless. It did not just come from somewhere.
Haikutokea tu hivi.
There's somebody who invented it.
Kuna mtu ambayo alikuja na alibuni jambo hilo, na mtu mwingine ambaye ni wa muhimu pia,
Another person that is so important, this guy is known as Sir Alexander Fleming.
na huyu naye anaitwa Bwana Alexander Fleming
is from Scotland, is a Scottish.
anatoka katika ule Scotland.
Yes, Scotland.
Yeah.
Yeah, now, this man, Sir Alexander Fleming,
Huyu jamaa ambaye ni Sir Alexander Fleming,
he invented or he discovered
yeye pia alivumbua
something, a certain medicine.
kuna dawa fulani.
During those days, whenever you could have a wound,
Nyakati hizo wakati ungepatwa na kidonda,
they could try to dig it, but if not, they could amputate it.
basi wangejaribu kukupa tiba yoyote ambayo ungeweza, na wakati wameshindwa mguu ungekatwa.
But Sir Alexander Fleming,
Lakini bwana Alexander Fleming
he is the one who discovered penicillin.
yeye akavumbua hiyo dawa ambayo inaitwa penicillin.
How many of us knows that it is an antibiotic?
Basi hiyo ni dawa ambayo madaktari wanakupa wakati ya kuzuia
Penicillin. Ni watu wawili wanajua penicillin.
penicillin.
Nitamwambia Alexander rudi tena.
Wanajua amoxicillin ndio antibiotic.
You see, he discovered and he saved people from amputation
Basi alivumbua na akaokoa wengi kutokana kukatwa miguu zao ama hata kukatwa mkono wako.
or even your hand. He looked at it very carefully.
Aliweza kuitathmini na kuiangalia kwa kina,
He looked at the bacteria.
akaangalia vile vichembe chembe ambavyo vinasababisha mwili kuoza,
And that bacteria was excreting something.
na hiyo chembe chembe ilikuwa inatoa kitu fulani, ni kama inatoa, inavuja kitu fulani.
It was excreting, excretion.
Excrete ni kama inatoa, inaachilia.
Inatoa, inaachilia. You know, the excretion of the bacteria,
Kile kitu ambacho kilikuwa, wacha nitumie lugha ambayo excretion inasema ni kama kunya, kile kitu ambacho hiyo bakteria ilikuwa inatoa,
yes, that is the thing Alexander Fleming
hiyo ndio kitu Alexander Fleming
discovered with as far as that medicine is concerned.
aliweza kutumia, ndiposa akavumbua dawa ya penicillin.
You see, we are seeing even the cows and the goats, whatever the excretion they are giving, whatever they are releasing, that is manure.
Unaona, hata kwa mbuzi, kondoo na ng'ombe kinyesi chao kinakuwa ni mbolea.
Alexander realized that this bacteria
Alexander akatambua kwamba bakteria hii ilikuwa inatoa kitu fulani.
was excreting, and he took the excretion of that
Akachukua hicho kitu ambacho kilikuwa kinatolewa na bakteria hiyo, akakiweka katika kifaa, katika kidonda samani, na
and put it in a wound, and then realized that that wound was healing.
akatambua kwamba kidonda hicho kilipata kupona.
And that's how he discovered penicillin.
Akatambua hilo dawa ya penicillin
Penicillin. It is an antibiotic.
ni dawa ya kuponya vidonda.
Listen, the venom of a snake,
Sikia. Basi ile sumu ya nyoka,
it is the medicine. If you are bitten by a snake, that is the same medicine that you can be cured with.
basi yule sumu ya hiyo nyoka hiyo hiyo tu ambayo imekuuma ndio dawa tena ya kukuponya wewe unapoumwa na nyoka huyo.
No. Yes. Whenever you are bitten by a snake,
Unapoumwa na nyoka,
they discover, those guys that have discovered the medicine of a snake, they take the venom of a snake and they know how to go about it, and that is the medicine that can cure you when you are bitten.
basi wale wanasayansi wakavumbua kwamba kwa mtu ambaye ameumwa na nyoka, wanachukua ile sumu ya nyoka na wakatoa, wakavumbua kwamba hiyo dawa kutoka kwa sumu hiyo inaweza kukuponya wewe ambao umeumwa na nyoka.
Next time, God willing,
Wakati mwingine Mungu akipenda,
we have three levels of thinking capacity.
tunazo hatua tatu ya mawazo ya mwanadamu.
We will not enter there.
Hatutaingia hapo leo.
We have levels of thinking.
Tunazo viwango vya kuwaza,
Viwango ya kuwaza. And there are three of them.
na viwango hivyo ni vitatu.
Some are at level 1, level 2, level 3.
Wengine wetu tuko katika kiwango cha kwanza, kiwango cha pili na kiwango cha tatu, na pia inategemea.
And it depends. But at this juncture, I will stop there.
Lakini kwa wakati huu nitatamatishia pale.
We need to broaden up our thinking.
Inatupasa tupanue mawazo yetu.
We need to go before the Lord so that the Lord may help us.
Inatupasa twende mbele zake Bwana ndipo Bwana aweze kutusaidia.
We want God to captivate our mind,
Tunataka Mungu aweze kufanya upya nafsi, akili zetu, alete mageuzi katika mawazo yetu na kuwaza kwetu.
to bring some revolution in our thinking. We human beings, we are totally different from animals.
Sisi wanadamu viumbe tuko tofauti na wanyama.
God would want to use us.
Bwana angetaka kututumia.
God can use you.
Mungu anaweza kutumia.
Bwana asifiwe.
Amina.
And there are many things people want to see, the things that have been discovered and they are being used, but they do not want to invent.
Kuna mambo mengi ambayo watu wanataka kuona yamevumbuliwa, yanafanya kazi, lakini wao wenyewe hawataki kuvumbua jambo lolote.
Broaden up your mind.
Uweze kupanua mawazo yako.
God would want to use you.
Bwana anataka kutumia.
Bwana asifiwe.
Amina.
Tuna wadada wetu wa mama ambao wanajua chondo. Chondo ilitoka wapi? Mama ilitoka Kikuyuni. Na nani alianza? Mama Ukambani. Nani alianza? Ni Shosho. All of us, we can create something.
Sote tunaweza vumbua kitu.
Make yourself available.
Wewe upatikane.
God wants to use you.
Mungu anataka kutumia.
Shall we bow our heads?
Tuinamishe vichwa vyetu.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
God, touch our minds.
Bwana guza nia zetu.
God, touch our thinking.
Bwana guza mawazo yetu.
Make us to be ready
Tusababishe tuwe tayari
so that we may do
ili panza tuweze kutenda
things that have not been done.
mambo ambayo hayajatendwa tena.
Any simple thinking
Ile hali ya kuwaza kwa uchache
can go worldwide.
inaweza kuenda na kusambaa ulimwengu kote.
I pray that you may touch us.
Naomba kwamba Bwana utatugusa.
We from Dandora, there is something that you can ignite in our hearts and in our minds.
Sisi kutoka hapa Dandora, kuna jambo unaweza chebusha kutoka kwetu.
We thank you and we bless you.
Tunakushukuru na tunakubariki.
Bless us today.
Watubariki leo katika jina la Yesu Kristo naomba.
In Jesus' name I pray. Let everybody say amen.
Na tukasema amina.
Let everybody say amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Today we have spoken about thinking capacity. As you think, that is how you are.
Leo tumezungumzia jinsi ya tunavyowaza, na vile jinsi unavyowaza basi hivyo ndivyo livyo.
May our Lord richly bless you.
Na Bwana wetu awabariki mno.
Asante. Tumpigie Bishop makofi mazuri. Asante sana Bishop, tumeshukuru sana kwa sababu ya neno hilo, deep thinking. Tumebarikiwa kabisa. Natoa tu matangazo kwa haraka. Tangazo la kwanza,